Mbona unashtuka? Kukuambia kwamba mume wetu anaweza kuongeza mke mwingine unashtuka? Ulifikiri wewe ni wa mwisho eh? Ah, amna bwana. Amna bwana. Kwa hiyo anaweza tena akaoa. Na si aliniambia mimi ni wa mwisho. Mimi aliniambia mimi ni wa mwisho, hataoa tena. Usinichekeshe. Kwa hiyo wewe ni wa mwisho. Unavyojiona hivyo, wewe ni wa mwisho. Haya mwaya, hataoa tena. We jiulize tu swali dogo. Kama ameweza kunioa mimi, akamuoa Zai, akakuoa wewe, anashinda nini kuoa? Mke mkubwa, twende basi ukamuone yule rafiki yake Zai. Na hapo amekuita wewe ni msichana wa kazi kwa sababu hataki rafiki yake ajue kwamba ameolewa mke wa pili, kwamba kuna wenzake. Kwa hiyo twende tukamfanyie tashtiti hapo sebuleni, tumwaibishe. Ni kweli kabisa. Zai, ina maana una wadada wa kazi wawili? Huyo ni nani tena?
Na wawili, si unajua tena mume wangu ananipenda. Lazima akinifanyia hivi.
Ha, kumbe kweli tumetambulishwa wasaidizi wa kazi. Hivi we binti, mbona ni muongo hivyo? Mwambie mwenzio ukweli kwamba sisi ni wake wenzio. Mi ni mke mkubwa, unafuata wewe, na huyu ndo mke mdogo. Upo. Yaani kwa kifupi, mume wetu ana wake watatu. We, unasema ukweli dada? Ina maana huyu Zai ameolewa ndoa ya matara. Sasa shoga yangu, kwa nini sasa umenidanganya? Si ungeniambia tu ukweli, kwani unanificha nini? Na mbwembwe zote zile, kumbe ndo maana ukafanya ndoa yako kisirisiri tusijue. Hata kutualika. Ina maana unataka kuniambia uliolewa ndoa ya mkeka?
Bibi wewe, sitaki maneno ya kashfa nyumbani kwangu. Sijui unanielewa? Sitaki kabisa. Wewe unanisikiliza mimi, unawasikiliza hao.
Ilo umeumbuka, muongo kama nini? Eti oo, msaidizi wangu wa kazi. Sisi ni wake wenzio. Upo.
Kwa hiyo unatakaje? Ndio nishamwambia sasa. Sasa ukijiangalia unaanza kule ya kuwa mke mwenzangu wewe. Jiangalie juu mpaka chini. Wewe si unafanana tu na msaidizi wangu wa kazi za hapa nyumbani.
Zai, mwenzangu naenda. Maana mambo ya ugomvi wa ukewenza siyawezi mimi. Ila Zai achaga uongo. Ulivyotamba mtaani hivyo. Oh, nimeolewa na tajiri. Oh, kumbe.
We nenda bwana, mwana kwenda. Unaniletea maneno kwenye nyumba yangu mwenyewe. We nenda bwana, na usikaribie tena hapa.
Naenda. Kwani unafikiri nitalala hapa au? Unanionaje kwanza? Acha umbea na habari zako. Mtaani watazipata. Unanijua vizuri mimi. Mke wa pili. Hivi wewe haujisikia aibu? Kwanza huyu unayemwita rafiki, ona mavazi yake. Kavaa kishangingi, unamleta nyumbani kwetu. Je, mume wetu akimuona si atataka kumuoa tena?
Hey, kumbe ndo unachoogopa. Haya. Kwa nini asioe? Aoe hata 10, yule ni mwanaume. Kama anaweza kututimizia mahitaji yetu aoe. Ulifikiri wewe ni wa mwisho? Mimi mwenyewe nasubiria hiyo siku aongeze mwingine ili tuzidi kujazana humu ndani. Ni kuona utakavyoumia. Muone. Huna haya.
Alishasema hawezi kuoa, mimi ndo wa mwisho. Sijui unanielewa?
Mimi mwenyewe aliniambia hivyo hivyo. Nikashangaa ametuletea wewe. Nilishtuka. Nakwambia yule ataoa mpaka visivyooa oleka ndo ataleta humu ndani. Sijui unanielewa? Maana wewe nikikuangalia wewe azi yako si yani azi yako wewe. Yaani haifanani kabisa na humu ndani.
Kwa hiyo wewe ndo unafanana na humu ndani. Kwa kipi? Huo mkorogo na hiyo minywele uliopaka rangi huko kichwani au? Unajidanganya. Yaani unajidanganya. Haya jamani, amkeni hapo maana nyinyi ugomvi wenu hata sielewi mnagombania nini. Nguo za mume chafu. Nani anaifua? Mke mkubwa, wala hata usipate tabu, si unajua kabisa. Anaifua nguo za mume wetu ni mwenye zamu, na mwenye zamu anajijua. Sijui anasubiri nini mpaka kila kitu aambiwe. Kwani ni mtoto jamani?
Ndio, najijua kwamba mimi ndo nafua. Nimeshampigia, kuna mtu atakuja kufua hizo nguo, nimeshapiga simu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na mimi.
Yaani wewe umeolewa lakini hujui maana ya ndoa. Haya. Kweli mtu kutoka huko aje afue nguo za mume wako, una akili kweli wewe? Alafu unajikuta wakishua wakati ni wa kawaida. Wewe ni wa uswahilini, wacha kujifanya wakishua. Maana huyu shoga yako alivyokuja hapa anaonekana tu uswahilini. Kwa hiyo acha kujishaua.
Mtoka bwana, usinipangie. Ukiweza unaweza ukazifua hizo nguo. Wewe si unajua kumtunza bwana au? Nenda kafue.
Asante mwanangu. Yaani sijui ulikubalije mpaka mume wako kuongeza wake wote hawa. Unajua nakuonea huruma sana. Wewe ni mpole na mwadilifu sana. Mama, kuna cha kukubali sasa. Mi naletewa tu na sina namna, inabidi nipokee. Si unajua tena utamkatalia na wakati ameshaamua. Kwa hiyo nimeshazoea. Na huyu binti huyu mke wa pili huyu, yani anaonekana amewazidi akili, ni mjanja mjanja sana, alafu ana maneno ya karaha, yani anaonekana kabisa sio mtu mzuri, yani ananijibu vibaya sana na hanipi nafasi kabisa ya kuongea na mwanangu. Kuhusu hilo mama, upo sahihi kabisa, ila nitajitahidi ili uongee na mtoto wako. Nitashukuru sana kwa kweli. We binti, unafanya nini huko? We mama, vipi? Mbona unanifuatilia? Usiku wote huu unafanya nini huku nje? Na umejipaka nini huko usoni? Inaonekana binti ni mwanga eh? Eh? We mama, we ndo mwanga. Kwani na unafanya nini huku nje sasa hivi? Na umejuaje kwamba niko hapa? Mimi nimejipaka dawa, naumwa macho, kwa hiyo hizi ni dawa. Mavazi meusi namna hiyo? We binti wewe, unaonekana ni mshirikina. Labda wewe ndo mshirikina. Mbona na umevaa nguo nyeusi? Tafadhali usinitafutie ubaya. Mke mkubwa, we mke mkubwa, tokeni ndani bwana, mje mjionee wenyewe huku.